Mr. Speaker, I beg to move the motion.
Akiwasilisha mswada huo, mbunge wa Chepalungu Isaac Ruto akaeleza bunge kuwa Kenya ni taifa huru lisilohitaji kutegemea mahakama ya kigeni kushughulikia kesi zake. Hoja iliyotifua kivumbi, baadhi wakidai hoja hiyo ilipania kuhujumu katiba mpya.
Yes, Mr. Speaker.
I do not support a local tribunal. I want to go on record on that. I'm simply saying I have faith in a judicial process that recognizes that we are a sovereign country.
Withdrawing from ICC has no aspect of cowardice. It is the issue of being sovereign and standing as a people. And we are not going to be respected when we go out begging for people to come and help us when we don't even need their help.
It is wrong for us to try and withdraw on this because we are bound, Mr. Speaker, under 2(5) of the Constitution.
General principles of basic international law are part of our laws. So to attempt, Mr. Speaker, sir, to challenge that, you are contravening this Constitution of Kenya.
Kwa upande wake, waziri wa sheria na katiba Mutula Kilonzo akatangaza kuwa njia pekee ya kujiondoa ni kufanyia marekebisho kipengee cha katiba kinachobuni sheria hiyo.
We have got institutions that are capable of sorting out our own issues. Why do we want Kenya to be embarrassed? We are not a banana republic.
If indeed this is seen, Hague is seen as a misfortune, we are the authors of our own misfortune.
When we asked this country to accept a local judicial mechanism, and we were denied. In fact, the mover of this motion was one of the hottest opponents of that process.
Katika muktadha huu, waziri mkuu akatakiwa kueleza msimamo wa serikali kuambatana na swala hili na kutangaza kuwa la muhimu ni kushirikiana na mahakama ICC katika kesi inayoendelea na cha mno kubuni mahakama inayotambulika kimataifa.
You are there not by invitation of ICC. You took yourself there. You said that you did not have the capacity. You said you had no confidence in the local judiciary, that it was so corrupt and compromised. And that's why you voted, your Honorable Ruto voted for Hague and said, don't be vague, say Hague.
To our regret, we have discovered that Mr. Kabo is more political than a Kenyan politician. To our regret, we have discovered that the international court is more of a kangaroo court than a court.
Kwa taifa kujiondoa, kifungu 127 cha sheria hiyo kinasema kuwa kwanza litatakiwa kujulisha rasmi katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa na kwamba itachukua mwaka mmoja kwa ombi hilo kutekelezwa.
You've just heard that from that heated debate and a split in Parliament over the constitutionality of that particular motion seeking to repeal the International Crimes Act so that Kenya can withdraw from the Rome Statute and also to have the criminal investigations and prosecutions arising from the post-election.
Taifa kujiondoa pia hakutoathiri kesi ambayo ilikuwa tayari inaendelea na kuwa halitotakiwa kutilia shaka ushahidi ambao ulikuwa unatumiwa na mahakama hiyo wakati wa kujiondoa. Zubeida Koome, KTN Leo.